Hii ni Simulizi Club. Karibu tena usikilize simulizi inayoenda kwa jina Kuta za Darfur, iliyotungwa na mwandishi Bahati Mwamba, anayepatikana kwa simu namba 0758573660. Simulizi hii inasimuliwa nami Richard Mwambe, ninayepatikana kwa simu namba 0766974865. Simulizi Club tunapatikana Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hili hili, yani Simulizi Club. Pia waweza wasiliana nasi kwa kutupigia simu namba 0743217523 au tuandikie barua pepe simuliziclub@gmail.com. Kuta za Darfur. Hii hapa sehemu ya 13. Kwa nini yule jamaa alikuwa na tatuu inayowatambulisha maofisa vipenyo wa nchi ya Ufaransa? Zuki aliwaza huku akitamani kumuuliza kitu yule jamaa, lakini aliamua kupotezea na kufikia wakati huo hakuwa na cha ziada kutoka kwa yule ofisa. Taarifa aliyohitaji alitakiwa kuipata kwa mtu ambaye wakati huo hakuwa hai. Lakini nilifanikiwa kuichukua simu yake, Zuki aliwaza huku akijipapasa kwenye mfuko wake. Aliikuta ile simu aliyokuwa ameichukua kwa Jinvia. Kwa hiyo unao hakika hujui alipo Julia? Aliuliza huku akimwinamia mateka wake aliyekuwa hoi kwa kipigo kizito. Nimekwambia mtafute Jinvia, jamaa alijibu kwa sauti hafifu. Hakuonekana kuwa na nguvu na wakati wowote alikuwa na dalili za kupoteza fahamu. Hufai kuvuta pumzi ya bure, Zuki alisema na kumshika kichwa chake, akakizungusha kwa kasi na kusababisha mlio wa mvunjiko wa shingo usikike. Tutahesabiana dhambi zetu huko kiama, kwa sasa tangulia, alisema huku akimwachia ajibwage chini kama furushi lenye kifusi cha majivu. Zuki Gadu hakuwa na sababu ya kuendelea kukaa pale darajani. Muda haukuwa rafiki kwake na alihitaji kuelekea Nyala kwenye hoteli aliyofikia. Haraka akadandia kwenye gari la jeshi na kuliondoa kwa kasi, huku saa yake ikionyesha ilikuwa ni saa 9 kasoro usiku. Hakupita kwenye njia aliyopita wakati anawakimbia wafuasi wa ofisa wa jeshi ambaye hakubahatika kulijua hata jina lake. Tofauti na alivyodhani kwamba atakutana na vizuizi vingi njiani, haikuwa hivyo. Njia ilikuwa nyeupe na hakukuonesha kuwa na dalili ya uwepo wa vizuizi wakati huo. Licha ya utulivu mkubwa barabarani, lakini hakuacha kuwa makini. Wakati wote macho yake yalikuwa makini kuhakikisha anaona kila kilichokuwa barabarani. Sura yangu ilionekana wakati nikiwa pale club. Bila shaka hivi sasa natafutwa kila kona ya nchi hii, Zuki aliwaza huku akitafuta uchochoro na kusimamisha gari. Baada ya kuona, akazima injini ya gari na kuondoka kwa kutumia miguu. Alitarajia kutembea kwa zaidi ya dakika 15 kabla ya kufika Aldan Hotel. Njiani alikuwa makini kwa kila sauti aliyoisikia. Hakutaka kukutana na mtu njiani, na kila alipohisi uwepo wa mtu mbele yake au nyuma yake, haraka alikimbilia pembezoni mwa barabara na kuchutama ama kulala chini. Alitumia mtindo huo hadi alipofika karibu na lango la kuingilia ndani ya ile hoteli. Alisimama mbali kidogo ili kujipa uhakika wa usalama kwenye viwanja vya ile hoteli. Kulikuwa hakuna pilikapilika zilizokuwa nje ya geti kama ilivyokuwa siku nyingine. Kulikuwa na utulivu licha ya sauti ya muziki kusikika kutokea ndani ya ukumbi wa burudani. Hakukuwa na magari yaliyokuwa nje kwa ajili ya kubeba abiria, wala hakukuwa na mizunguko ya watu walioingia ama kutoka. Kuna jambo haliko sawa, lakini lazima niingie. Vitu vyangu muhimu siwezi kuviacha hata kwa kutoa uhai, aliwaza huku akivua fulana yake ya kabashingo na kuitupa kwenye kichaka cha maua kilichokuwa kando yake. Alihakikisha haiwezi kuonekana kirahisi kwa macho ya udadisi. Mwilini mwake akiwa amebaki na fulana nyingine ambayo haikuwa kabashingo, alianza kupiga hatua kuelekea getini huku akiwa makini kuliko kawaida yake. Macho yalizunguka kwa kasi kuyatalii mazingira, lakini hadi anaingia ndani ya viwanja vya Aldan Hoteli hakuwa ameona chochote cha kushtua nafsi yake. Lakini hilo halikumfanya apoteze umakini wake. Akiwa anakaribia kuingia kwenye mlango wa mapokezi, macho yake yalifanikiwa kuona mtu mmoja akiinua mkono wake wa kushoto na kuupitisha karibu na pua yake. Kisha akaurejesha na kuendelea kuangalia runinga iliyokuwa kwenye mgahawa uliokuwa karibu na mlango wa kuingilia mapokezi. Kumekucha, aliwaza na kuingia mapokezi. Akawasabahi wahudumu huku tabasamu likiupamba uso wake. Wahudumu wale walipokea salamu yake, lakini si kwa bashasha kama alivyokuwa amezoea. Hakujali. Alipanda ngazi kwa kasi kuelekea kwenye chumba chake. Ndani ya dakika moja alikuwa amefika mlangoni kwake na kuchomeka kadi ya mlangoni. Mlango ulifunguka na kwa umakini aliingia huku akijipa utulivu wa akili ili asikie kila sauti ambayo ingelitokea karibu yake. Alirudishia mlango na kuwasha taa. Macho yake hayakuamini alichokiona mbele yake. Kulikuwa na jamaa wawili wenye silaha wakiwa wamekaa kitandani bila wasiwasi. Nyuso zao zilikuwa zimetawaliwa na kisirani cha mauaji. Yuko wapi Kamanda Isa? Jamaa mmoja aliuliza huku akiondoa kilinda usalama kwenye silaha aliyokuwa ameshika. Unamuuliza nani? Zuki alijibu kwa kujiamini, licha ya kuwa alikuwa anatizamana na midomo miwili ya bunduki. Alikuwa na sababu ya kujiamini kwa sababu aliamini wasingeliweza kumdhuru bila kumuona Kamanda Isa. Kiburi chako kitakuponza, jamaa alisema huku akiinuka, na bahati mbaya kwake na bahati njema kwa Zuki Gadu. Wakati anasimama, alidondosha begi dogo la Zuki Gadu alilokuwa amelipakata miguuni pake. Wakati akishituliwa na mlio wa mdondoko wa begi na kupepesa macho chini, mwenzake naye aligeuza kichwa chake ili kushuhudia kilichodondoka. Hilo likawa kosa ambalo hawakuwahi kupata nafasi ya kulirekebisha. Zuki Gadu alifyatuka kwa kasi na kutanua miguu yake ambayo ilipangusa zile bunduki mikononi mwa wale jamaa. Kisha akawatandika makonde ya haraka haraka na kuwasindikiza mateke yenye ujazo mkubwa. Hakutaka wale jamaa wampotezee muda. Hivyo alihakikisha kila pigo lake linakuwa na madhara kwa wale jamaa ambao waliamua kujitutumua kupambana. Hawakujua aina ya mtu aliyekuwa mbele yao. Pengine aliyewatuma hakuwapa tahadhari juu ya mtu waliyekuwa wameenda kumwinda chumbani kwake. Walijikuta wakiloa makonde bila kupenda. Kila walipojitetea walishia kuchezea mateke ama vichwa vilivyowagaragaza chini kama wafu. Zuki hakuwa na muda wa kuendelea kupambana. Haraka aliokota begi lake na kulifungua zipu ya pembeni, na bahati nzuri alikuta hati zake za kusafiria na kadi zake za benki zikiwa zipo. Hawa wahuni walijua watanikamata, ndio sababu hawakuchukua hivi vitu, aliwaza huku akivaa mkanda wa begi lake. Wakati huo alianza kusikia vishindo vya watu wakikimbia nje ya chumba chake. Hakutaka kuhisi kitu kingine zaidi ya wale watu waliokuwa wakiwinda kumkamata. Wamefanya upelelezi haraka sana hadi kunifikia, aliwaza, huku nje akianza kusikia ving'ola vya magari ya polisi na vile vishindo vikizidi kukaribia kwenye kile chumba alichokuwepo. Haraka alipiga hatua hadi dirishani na kutizama nje chini ya lile jengo ambapo kulikuwa na karakana ya kutengenezea magari. Dirisha lake alikuwa mbali na paa la jengo la karakana ya magari ya ile hoteli. Alishusha pumzi nyingi baada ya kuona umbali haukuwa rafiki kutoka pale dirishani hadi juu ya ile karakana. Nje ya chumba mlango ulianza kuchokonolewa na zile sauti za ving'ola vya magari ya polisi na zenyewe zilianza kusikika kwa ukaribu zaidi. Hiyo ilimaanisha polisi walikuwa wanaongezeka ili kuongeza nguvu ya udhibiti wa ile hoteli maarufu ndani ya mji wa Nyala. Hakutaka aingie mkononi mwa polisi ama yeyote ambaye alikuwa anahitaji kumkamata usiku huo. Hakutaka kukamatwa kwa sababu hakuhitaji kubashiri kitakachomtokea punde tu akitiwa mikononi na taarifa ya kifo cha Kamanda Isa ikitoka. Aliamini kifo cha mateso kilikuwa ni suluhisho pekee kwa watu wenye hasira dhidi yake. Heri nikamatwe nikikimbia kuliko kukamatwa kama kuku mwenye mdondo, aliwaza huku akisukuma kioo cha dirisha. Kisha alichungulia tena kwa mara nyingine na hakuwa na subira kwa maamuzi yake. Alijiachia dirishani kwa kutanguliza miguu chini. Alitua juu ya paa la karakana kwa ustadi mkubwa, ijapokuwa hakukosa kuumia baadhi ya sehemu za mwili wake. Hakujali. Haraka aliinuka na kuanza kukimbia juu ya paa, huku nyuma risasi zikirindima kutokea kwenye dirisha la chumba alichotoka. Kitu kimoja kilimpa tumaini ni pale alipogundua karakana ile ilikuwa karibu na ukuta uliokuwa umetenganisha Aldani Hoteli na nyumba nyingine za kawaida. Mungu hamtupi mja wake, aliwaza huku akiruka kutoka juu ya paa na kuudaka ukuta, kisha akajivuta na kuwa juu ya ule ukuta. Kwa sekunde chache aliangaza ndani ya uwanja wa nyumba iliyokuwa mbele yake. Utulivu ulikuwa mkubwa na hakukuwa na mijongeo ya watu. Haraka alijiachia na kutua chini kama paka aliyekosa windo. Kisha akaanza kukimbia kuelekea usawa wa geti kwa lengo la kufungua na kutoka. Lengo lake halikufanikiwa. Alishangaa akimulikwa na taa kali kutoka juu. Haraka alilala chini baada ya kugundua ilikuwa ni helikopta ya polisi. Kumekucha, alijisemea huku akiwa bado amelala chini akitafakari cha kufanya. Mwanga wa helikopta nao ulizidi kummulika, helikopta ile ikiwa imeganda juu baada ya rubani kumuonya waliyemhitaji. Wakifanikiwa kuniua wakasimuliane kuwa na mimi nilikuwa mtu, alijisemea huku akiinuka na kuanza kutimua mbio kwa kasi na kwenda kuudaka ule ukuta. Kisha akajiachia na kuanguka chini huku akiwa amedondokea kwenye uwanja wa nyumba nyingine. Bila kujiuliza, aliinuka na kuanza kukimbia kuelekea getini kwa kasi kubwa. Mwanga wa taa ya helikopta haukuwa mbali na mgongo wake. Zuki Gadu alifanikiwa kufungua mlango wa geti na kutoka nje kwa kasi ya mshale. Aliingia barabarani na kuanza kutimua mbio kufuata uelekeo ambao aliamini angelikuwa salama. Lakini kila alipokuwa akienda, helikopta haikumwacha na mara kadhaa alishambuliwa kwa risasi kutokea juu. Nyuma yake kulikuwa na gari za jeshi, nazo zikimfuata kwa kasi vile vile. Mibweko ya mbwa ilisikika kwa mbali baada ya kumezwa na sauti kali ya injini ya helikopta. Haikuhitaji kufundishwa kujua mbwa wale hawakuwa mbali na alipokuwa. Hawa wamezamilia kunikimbiza chini na juu, ili mradi tu wanitie nguvuni, aliwaza huku akichepuka na kuingia kwenye mtaa maarufu wa jina la Arizona. Arizona ulikuwa ni mtaa wenye jina sawa na jimbo moja nchini Marekani. Ulipata umaarufu kwa jina hilo baada ya majengo ya mtaa huo kujengwa na kupangiliwa sawa na baadhi ya majengo yanayopatikana jimboni Arizona. Mtaa huo nyakati hizo za kukaribia alfajiri ulikuwa bado upo kwenye shangwe. Watu walikuwa wanafurahia maisha kwenye kumbi za starehe. Bora mtaa huu umenisitiri. Lo, aliwaza huku akichepuka na kuingia kwenye moja ya baa iliyokuwa ikiungurumisha muziki kwa sauti kubwa. Watu wengi walikuwa wanaserebuka wakiwa hawana habari na mtifuano uliokuwa ukiwajia. Kuingia kwake pale kulifanya magari ya jeshi yasimame kwa fujo na wanajeshi wenye silaha wateremke kwa kasi na kuingia kwenye ile baa, huku akifyatua risasi juu kuwatawanya watu ambao walikuwa hawaelewi chochote kinachoendelea. Kikosi cha mbwa nacho kiliingia kwa fujo, huku mbwa wakibweka ovyo kwa kunusa harufu ya mtuhumiwa wao. Helikopta ilizidi kurandaranda juu kuhakikisha hakuna mtu mwenye muonekano wa Zuki atakacha kuta za ile baa. Msako uliendelea ndani ya viwanja vya klabu, huku raia wengi wakipigwa bila kujali. Wapo waliokuwa wamepiga magoti na wapo waliokuwa wamelazwa chini kifudifudi. Wakati ukaguzi ule ukiendelea, Zuki Gadu alikuwa upande wa jikoni, huku akiwa makini kuhakikisha mbwa hawafiki pale alipokuwa. Kupitia tundu la mlango aliweza kuona namna mbwa walivyokuwa wakipita kwenye njia alizopita kuelekea pale jikoni, ambapo kulikuwa na umbali wa mita zaidi ya 25 hadi ulipokuwa ukumbi wa burudani na vinywaji. Wanajeshi walichukua eneo kubwa, lakini haikuwa rahisi kwao kumaliza vijumba vya kimvuto vilivyokuwa vinaipa hadhi ile klabu ya burudani. Zuki alichagua kuingia jikoni baada ya kuona wahudumu walikuwa wamelitelekeza, pia kukiwa na dirisha pana upande wa pili ambao lingemwezesha kufanya jitihada zozote za kujiokoa. Hawa mbwa watafika hapa na nitakamatika, aliwaza huku akiangaza ndani ya jiko. Akili yake ilikuwa ikizunguka kwa kasi ili kuweza kufanya lolote lenye kuweza kuokoa mbawa zake. Hata upupu nao ni sawa, alijisemea huku akichukua pande la mafuta makavu ya mnyama asiyemjua, mafuta ambayo wapishi wanaochoma nyama hupenda kuyatupia kwenye moto na kuzua moshi, moshi ambao unaingia kwenye nyama, lengo likiwa ni kuipa nyama harufu nzuri nzuri yenye ladha ya nyama. Futa lile alilitia kwenye jiko la mkaa, kisha akachukua na paketi ya chumvi na kuimwaga jikoni, na kilichofuata ni harufu kali ya ajabu ambayo ilienda kuzitesa pua za mbwa waliokuwa wakimfuata harufu yake. Wakati mbwa wakishindwa kutambua harufu ya mtuhumiwa wao, Zuki alikuwa anautazama urefu wa mti uliokuwa nyuma ya jiko lile. Alitega sikio kusikiliza uelekeo wa helikopta. Aliposikia haikuwa usawa wa lile jiko, kwa kasi kubwa alijirusha dirishani na kutua chini kwa mtindo safi wa kikomando. Kisha akakimbia kwa kutumia ncha za viatu ili asitoe kishindo. Pumziko lake la kwanza lilikuwa ni kuuparamia ule mti mithili ya chui anayekimbia vita. Alipofika juu ya mti, alitulia na kuutazama ukuta uliokuwa kando ya mti. Kisha alitizama upande wa pili wa ukuta. Aliona karakana ya magari na hakuona harakati zozote za kibinadamu. Ungelimuona sasa, usingedhania ni binadamu aliyefanya lile tukio. Kwa wepesi mkubwa aliruka kutoka kwenye tawi la mti kwenda kuudaka ukuta mithili ya nyani polini. Kisha akajivuta kwa kasi na kutua chini kama paka mwizi bila kutoa vishindo. Tukio zima lilikuwa limechukua chini ya sekunde 30. Zuki Gadu akiwa chini aliamua kulala na kuanza kutambaa kulifuata moja ya gari aliloona limeegeshwa juu ya mawe. Alipolifikia aliinuka na kutumia kivuli cha gari lile kujificha. Wakati huo masikio yake yalizidi kuzisikia panga za helikopta zikiwa zinapigana huko juu. Hakujali hilo kwa wakati huo. Hii simu bado ipo, alijisemea huku akiitoa mfukoni simu ya Jimvia au Mr. Tattoo. Kwake ilikuwa ni bidhaa muhimu sana ambayo hakuhitaji kuikosa kwa wakati huo. Alipohakikisha ipo salama, aliirejesha kwenye mfuko wake, kisha alianza kutembea kwa tahadhari kwenye ile karakana. Alikuwa anamtafuta mlinzi wa mahali pale. Haikumchukua muda mrefu, alifanikiwa kusikia mtu akikoroma ndani ya gari. Alinyata kwa tahadhari na kuifikia ile gari, na kwa utulivu akiangalia ndani yake, jamaa mmoja aliyekuwa amevalia sare za kampuni aliyokuwa akiifanyia kazi alikuwa amejiegesha kwenye kiti cha abiria, huku dhahiri shahiri akionekana kuelemewa na usingizi mzito wa alfajiri. Zuki alivuta mlango kwa tahadhari na kwenda kukaa karibu yake. Kisha akamtandika kofi zito lililomtoa usingizini, na bila kumpa nafasi ya kujua kulikoni, alimtandika ngumi nyingine nzito sikioni, na mlinzi alirudi kulala usingizi usio na mikoromo. Alipoteza fahamu. Haraka haraka alimvua nguo zake na kuzivaa yeye. Bahati nzuri yule jamaa alikuwa na kimo kirefu, japokuwa hakuwa sawa na Zuki Gadu. Alipohakikisha mavazi yamemkaa kama alivyotaka, aliinua mkono wake na kutizama saa yake ambayo ilimwambia kuwa ilikuwa inakaribia majira ya saa 11:15. Mpendwa msikilizaji, sehemu ya 13 ya simulizi yetu Kuta za Darfur imefika tamati. Usikose sehemu ya 14 ya mkasa huu wa kusisimua na kuvutia. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube Simulizi Club ili uendelee kuburudika na mkasa huu Kuta za Darfur. Asante.